Haya hivi tuko kwenye kilalo cha River Lee.
Pèlerin sur terre, je m'avance vers le ciel, vers le pays des lumières, un séjour éternel. Ici, tes ennemis se nombre, je me vois environné. Ma route souvent est sombre sur le mes tendre père, mes tendre père me conduit en chemin.
Sali watu yangu, hapa niko nafaka tour kwa kidogo na niko fasi wanaitwa Shandon, Shandon Street, Cork, Shandon Bell ndio ile mnaona kule. Ni fasi yenye ko tellement touristique. Mbo tuko Cork sasa, munaona tuko mu winter sasa hivi baridi ilishaanza. Mais je crois que tutaongeza ongeza tu ma video, na niko hapa niko nafanya tour ya Cork City. Tupande kule kwanja ku Shandon Bell muone.
Mbo sagisi nilikuwa nasema Shandon Bell ni monument, iko sa mnara, tunaita mnara mkiswahili, iko Cork City, manake ni monument ama building yenye iko iconic building hapa Cork City. Na Shandon Bell ilijengewa mu 1722, 1722 ndio balijengaka. Na Shandon mki Irish unaweza soma Shondun, Shondun, Shandon. Inaitwa mnara wa zamani ama mnara. Unaona hii wanaita nani? Old Fort. Manake ni fasi kwenye watu wanaangalia juu ya kusekirize mwingine. Juu ya kusekirize mwingine. Me ni kanisa na ilikuwa na jouer tena ile role. Na hii Shandon sasa mnaangalia kule kuyulu kuko nani kengele, kuna kwa kengele mnane na unaweza zitumikisha, unapiga nyimbo zenye unapenda kule kutokana na ile kengele. Shandon ndio hapa kwenye tuko.
Bo hapo mnaona ni Shandon Bell. Kunakuwa kengele pale. Bo ilikuwa kanisa mbele, imeshakuwa kitu mwasa musée. Me unaweza panda kule yulu unaangalia city nzima ya Cork. Mais sasa bashafunga sasa hivi ni nyuma. Leo ni samedi. Mais prochainement nitabapandisha kule. Simuna na kisi kule yulu kumwisho ni inakuwa parefu kabisa. Inaitwa Shandon Bell. Unaenda kule una visiter city yote na unapiga kengele mule avec des mélodies sélectionnées. Là unaona kula malukambo unapiga piga. Shandon Bell ile.